Chap.
Oa chap basi.
Naanza mimi.
Tulia. Tulia.
Tulia.
Oa fasta chap chap chap.
Nachelewa wapi mkuu?
Chap chap. Amka hivi. Mkatikia kweli bwana. Yes, yeye huwa anadharau sana mama.
Oa mtoto kautaka. Oa mtoto kautaka.
Tulia. Kabisa kabisa kabisa.
Oa mtoto kauta. Mtoto kauta. Oa fasta basi.
Basta babu. Chap. Tulia tulia. Tulia. Toka jela nini mwanangu? Chap chap kaka, kama umetoka jela
Twende mwango.
Oa miuno babu, miuno miuno.
mwanangu, usipate tuwai na tuwai muda.
Oa piga miuno hapo.
Tulia.
Oa sogea.
Ngoja changamka changamka.
Sogea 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 bwana.
Njoo mwanaume, njoo maliza.
Chap chap chap.
Njoo maliza.
Oa madude chapo hapo chapo hapo.
Kamata.
Oa
Maliza mwana. Maliza.
Tulia tulia.
Unamshika wapi?
Yaani huyu tulia chap babu.
oa chap chap chap.
Yaani huyu baada ya kumvalia kondomu, mimi namvalia mzula, kamsumbua
Ah,
Maliza kazi.
sana.
baridi.
Maliza kazi, maliza kazi.
Oa toka jela nini?
Madude.
Oa piga na picha, piga na picha.
Piga picha, piga picha.
Piga na picha.
Okay.
Geuza uso. Geuza uso. Piga picha.
Oa piga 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 piga.
Piga uso.
Mwenyewe tu.
Yaani mama nashindwa kuelewa huyu mwanamke amekupa kitu gani. Maana si hili tu, hata la kwanza lile la simu ulimtetea wewe. Naona hata hili la pili unakwenda kujaribu kumtetea. Ina maana aende dukani amfungie mtoto ndani, alishindwa kumchukua mtoto, aende naye huko dukani amfungie mlango kwa nje.
Kosa kubwa alilofanya kufunga mlango kwa nje. Lakini kwa labda huyu alilala, hatuwezi kujua kwamba alilala. Ngoja nifunge kwa sababu huko si ndio chumbani. Au nisemeje jamani? Simtetei mimi, alilofanya hili ni baya, huyu mtoto kamwacha ndani. Kwani mimi natetea maovu?
Hivi mwanamke kabisa mwenye akili timamu, mwenye upeo wa kujua kipi kizuri, kipi kibaya, unamwacha mtoto ndani peke yake amelala, wewe unapataje nguvu mama? Yaani anakosa akili na maarifa kweli. Alafu mamangu naye pia unatetea kabisa. Serious mama, unatetea
Baba, tafadhali tusigombane wenyewe kwa wenyewe. Tumsubiri arudi hapa aje kueleza alienda wapi au amekwenda wapi. Tumsubiri. Kwani tatizo liko wapi babangu? Unataka kugombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu gani? Hiyo hasira unataka kujiumiza bure kifua. Kitu gani?
Ni bora mama uniguse mimi, lakini sio mguse mwanangu. Fanya yote. Fanya yote lakini sio mguse mwanangu Dau. Yaani hapa kanigusa pabaya. Sasa basi, nachukua hii nguo yake, nachukua hii mitenga yake, ninaichoma moto.
Hapana. Usifanye hivyo. Ubaya haulipizwi kwa ubaya.
Mwache kwanza arudi tumsikilize anachokiongea hapa.
Unafikiri tena hapa mama nina time tena ya kumsikiliza? Sina muda wa kumsikiliza. Yaani sina na anaondoka.
Tamu hiyo balaa. Sasa sikiliza, hicho ndicho unachostahiki, kwa sababu aliyeua kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga. Malaya we.
Karibu wageni, karibu mgeni.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, karibuni jamani.
Asante.
Karibu dada.
Shikamoo.
Marhaba, karibu. Karibuni sana.
Asante mama.
Eti Anko Nyonzo tumemkuta?
Nimemkuta hivi.
Nilikuwa na shida naye.
Nyonzo! Nyonzo baba.
Da.
Kuna wageni.
Ah. Mama Liza.
Be kaka.
Uncle Liza. Uendeleaje kwangu?
Naendelea vizuri japo sio sana.
Dada.
Be kaka.
Karibuni.
Asante.
Mmeingia saa ngapi?
Hatuna muda mrefu.
Mme surprise.
Ndio kwanza wanafika.
Oh. Mama.
Be.
Huyo ndio yule binti Eliza ambaye nilikwambia ni mfanyakazi kwa nyumbani kwangu. Alafu huyu anaitwa Ugena. Eliza huyo ni binti yake. Ana watoto wawili.
Aha. Ndio.
Mtoto mmoja nilimpeleka shule, huyu nikaamua nikae naye nyumbani, lakini mipango yangu kwamba na yeye ataenda shule ya kujiendeleza.
Sawa sawa.
Ndio ambaye ile tukio lilomkuta ndio binti mwenyewe huyu hapa.
Da, poleni sana.
Asante mama.
Poleni sana kwa mitihani.
Asante.
Pole mjukuu wangu.
Asante.
Karibuni sana.
Dada.
Niletee chochote, juisi au maji.
Dada.
Nashukuru.
Dada.
Eliza naye.
Hapana, sitaki chochote.
Unamuona Dau anavyomwangalia? Yaani huyu ni kipenzi chake vibaya mno.
Kipenzi chake. Dada yule. Leo hapa analinga leo. Hey, hatari.
Alikumisi sana sana mwanangu Dau.
Alikuwa anashindwa tu kukuuliza bibi uko wapi?
Kabisa.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Mimi ndo bibi yake Dau.
Daugena, huyo mimi ndo mama yangu kipenzi.
Beki.
Huyo ni mama yake na Nyonzo mwana wenyewe.
Kabisa.
Nafurahi kukufahamu mama.
Asante. Na mimi nafurahi kuwa wenyewe jamani. Nasikia tu habari zenu, kanisimulia simulia hapo, kanielezea. Da. Nahuzunisha sana. Poleni sana. Na karibuni sana pale ndo kwangu. Yani muwe huru kabisa. Yani usiseme labda sijui mama kwa vile tumemuona mwenyewe karudi labda nini, hapana. Kwa sababu mimi mwenyewe na sehemu yangu nyingine naishi. Pale yani we pawe kama ndo nyumbani kwako kabisa yani. Chochote unachokiona cha pale unakiweka sawa, usiseme kwa vile hapa nimekaa labda tu kesho nitaondoka, hapana. Umesikia mwanangu?
Samani bibi. Anko pia samani.
Bila samani. Ongea tu mwanangu.
Sawa, mimi kwa leo sina muda wa kupoteza. Nilikuja tu nakuwa na machache ya kuongea, kisha hapo niende zangu. Unajua anko, nashukuru mpaka sasa hivi kukuona upo salama, pia na Dau yupo salama.
Unamaanisha nini Liza?
Licha ya yote yalotokea, mambo aliyokuwa anampata dada huyu mpaka sasa hivi sijui tungekuwa tunaongea nini.
Kivipi?
Kuna siku nilienda kumwagia bustani, nilimwacha Dau akiwa na madam hapo nje. Nimerudi, nilikuwa nipo nyumba ya chini pale. Nimerudi namkuta madam anamning'iniza Dau kwenye gorofa.
Unamaanisha Dau mwanangu mimi?
Ni yeye.
Anti yako Nyota ndiye ambaye alikuwa anamning'iniza Dau kigorofani.
Kwa makosa gani? Haeleweki. Mwanamke nyoka.
Pia hata ile siku ambayo ulinifokea na kunipiga kwa kuwa nimemwacha Dau atoke nje, madam ndo alitoka naye. Na alivyorudi alirudi peke yake. Nilishindwa kuuliza Dau kamwacha wapi, kama mwenyewe unavyomuona. Ndio nashangaa ukarudi naye ukasema umemkuta barabarani mkanipiga, ila makosa yalikuwa sio ya kwangu.
Unajua kuna vitu ambavyo vinaniingia katika akili yangu. Akili yangu inakuwa ina lose control. Yaani kuna vitu na vitafakari. Nikataka kushangaa. Dau mwanangu namkuta barabarani analia peke yake. Nakuja naye pale, wewe upo nje, ulikuwa pale unaosha vyombo. Ina maana pale Dau wakati anatoka wewe pale usingemuona. Nilikuadhibu kweli, lakini mimi mwenyewe ndani nilikuwa najiuliza maswali. Ndio maana nikaja nikakuomba samahani. Lakini bado akili yangu ikawa ni confused. Hii imekaaje? Ehe mama, twende.
Hata hivyo kuna kubwa zaidi.
Kwa nini unanichukuliaje?
Mimi nikuchukulie vipi sasa ndugu yangu?
Umekimbia kimbia, hatimaye leo tumeonana Kovu.
Lakini mimi nimekuambia kabisa pesa yako nitakupa.
Lini Kovu? Hivi kwa nini unanichukuliaje?
Nikuchukulie vipi ndugu yangu?
Unanionaje kwani? Sasa leo nakusaula kila kitu na pesa yangu utaleta.
Usifanye hivyo.
Sasa
Wewe kumbe unijui vizuri mimi eh? Toa t-shirt yako mwenyewe kabla sijakuvua mimi. Unajua nitakupigia kelele hapa tulipo?
sawa.
Ah, vua.
Unajua unanidhalilisha unajua.
Vua, vua t-shirt, vua t-shirt yako kovu.
Wewe unataka t-shirt tu.
Unavua uvui?
Lakini ujue usela sio ujue huo.
Unavua uvui?
Sasa tayari hapo.
Wewe kausha hapa. Vua suruali.
Mpaka suruali sasa unaniacha uchi.
Zote nataka. Yaani tena nitakuonea huruma, nitakuacha na boxer tu. Vua hiyo suruali yako. Nilikustiri tu, kumbe ustiliki.
Lakini usifanye hivyo lakini eh.
Vua babu, vua babu.
Da. Yaani mimi najuta kufanya madili na wewe rafiki yangu.
Umefanya dili na mimi wewe? Dili gani unafanya mimi? Dili la kuja kunikopa hela yangu?
Hilo hilo tulo.
Eh, wewe vipi wewe babu? Eh?
Oya.
Wewe vipi? Babu, nyanyuka kwanza, nyanyuka, nyanyuka afu nikupe maneno yako.
Sema nini ujue?
Nyanyuka nikupe maneno yako. Sasa sikiza nikwambie. Hizi nguo zako utazikuta kwa mkeo.
Sasa eh?
Naenda kumwambia mkeo umelala kwangu.
Ah, sasa hapo nakosea sasa.
Ulikuwa unatakaje?
Usimwambie mke wangu.
Kumbe akamwambiaje?
Lakini angalia ulivyoniacha eh?
Yaani ndio hivyo, yaani wewe utabaki hivyo na utarudi kwako hivyo. Hizi nguo utazikuta kwa mkeo. Afu ndo mwanzo wa kupata pesa yangu. Wewe unajifahamu mtoto wa mjini?
Basi nionee huruma hata chembe.
Huruma sio malezi. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile kuliko hata wewe.
Oya, niangalie basi nilivyo.
Pole.
Sasa. Wewe. Oya wewe.
Wewe usinichanganye bwana, unanipigia kelele.
Lakini mimi nitakupa lako lakini. Ah. Oya wewe. Ah. Oya, nani?
Nilikuwa nafanya usafi. Nikasikia mtu anagonga nje. Natoka nikakuta kuna mbaba hivi. Sio mtu mzima sana, ni wa makamu tu.
Getini.
Akawa anamuulizia madam.
Nyota.
Kabla sijamuita madam, madam mwenyewe akatokea. Akaja pale, alivyokuja akanifukuza. Naondoka nafika kwenye kona, nitaka nipandishe ngazi hapo juu. Nikamsikia anaongea naye kwamba anamdai pesa na ndio alosababisha kifo cha marehemu mkeo.
Unasemaje Eliza? Yaani unasikia Nyota mwenyewe ndo anazungumza hivyo.
Kwa masikio yangu mawili.
Eliza kwangu unaongea hizi drama ama unaongea unamaanisha anko?
Ndio maana nilikupa siku 3 za kumchunguza mtu. Ila hukutaka kunichukulia manani.
Mwanamke nyoka kabisa yule. Tena hafai. Sitaki hata kumuona. Kumbe nilivyoondoka kumbe ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo nisingekuja kukuta mimi kwangu wala mwanangu. Sitaki kumuona hapa.
Hibi, wala hata usilie. Maana hata sasa hivi unamuona anko yupo hapa ni kwa sababu yangu.
Asante mjukuu wangu.
Na
Asante sana.
kuna siku alimwekea sumu kwenye chakula.
Mungu wangu.
Mimi kile chakula ndo nilikimwaga na alinipiga sana. Hata kula yangu ilikuwa ni ya shida.
Sina cha kukupa mjukuu wangu. Mungu ndo atakulipa. Nyonzo. Nisamehe sana mwanangu, sababu mimi ndio nilisababisha yote hayo. Nisingekukwambia kumuoa yule mwanamke, usingemuoa, asingetokea. Bora ungetafuta mwenye chaguo lako na ulijua mwanangu.
Nashindwa kuelewa mimi kwamba Nyota mimi nimemkosea kitu gani mpaka ifike hatua kuondolia mke wangu kipenzi Mama Dau.
Mtu tumetoa porini huko anakuja anatuletea mambo ya sofa hapa mjini jamani. Ah, inauma mama. Inauma sana. Nilimwona mwema sana. Na alipokuja hapa sijui kabadilika kitu gani. Au watu wote kawajuaje wakati alipofika hapa alikuwepo tu hapa ndani.
Basi yule hayupo kijijini, yuko hapa hapa mjini na watu wote wanawajua.
Ataenda kuitoa nafsi ya mke wangu popote ilipo na kuniletea mke wangu akiwa hai. Ataenda kumfufua mke wangu Madau na kumleta mke wangu
Aliyekufa amekufa mwanangu.
akiwa hai, iwe amekufa iwe yuko hai. Ataniletea mke wangu, ataniletea mke wangu,
Basi kaka, basi.
mke wangu.
Nyamaza mwanangu, nyamaza. Ila atalipia kwa hili. Mungu atalipia kwa hili. Yaani Mungu lazima alipie.
Hata hivyo, asante sana anko kwa yote ulionifanyia, nashukuru kwa msaada wako mkubwa. Ila mimi siwezi tena kuishi hapa.
Unamaanisha nini Eliza?
Hapana, siwezi kuishi hapa.
Sikiliza mke wangu, mimi sina cha kukulipa, lakini Mungu ndiye ambaye atakayekulipa. Sijajua kwa nini Mungu ameamua kunikutanisha mimi pamoja na wewe na pamoja na familia yako. Pengine
Nyamaza mwanangu.
Mungu alikuwa na sababu. Asante. Asante Eliza.
Eliza, usiseme hivyo Eliza. Nani atakuchukua mimi tukaenda kukaa nyumbani na Daudi? Nyonzo tukamwacha hapa kwake peke yake. Wewe ukaenda kuishi na mimi. Unasemaje?
Asante sana bibi. Ila kwa sasa ni bora tu niishi na mama yangu.
Hapana, sema hivyo
Eliza, wewe sasa hivi ushakuwa familia yangu. Wewe sasa hivi ushakuwa familia yangu. Ugena tayari ameshakuwa dada yangu mimi, lakini wewe mimi ni anko wako. Ugena mama yake mama yangu mimi.
kabisa.
Wewe mimi ni anko wako.
Tutaenda kukaa wote.
Hata kwenye maisha ya kawaida, hata anko wangu sidhani kama angefanya mambo kama ambayo unafanya wewe. Hakuna. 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 Hakuna Eliza, hakuna. Asante.
Mama
Asante.
pamoja na Kanyozi, mimi nawashukuruni nyote kwa kuwa na mioyo safi, na Mwenyezi Mungu pia atawalipa.
Inshallah tulipe sote.
Kuna kitu mimi ambacho nimekifanya,
Kitu gani?
kiukweli nafsi yangu mimi ilikuwa inaniuma sana, nikaona siwezi kuitendea haki, na ili niitendee haki ni lazima nifanye kitu kuhusiana na Nyota.
Umemuua?
Hapana, ila nimemhukumu.
Vipi mwanangu, mwache, mwache, mwache kwanza. Mwanangu mwache. Mwache. Mwache kwanza.
Naomba niambie. Naomba niambie nini?
Nyonzo, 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 Nyonzo. Mwache kwanza. Mwache kwanza asimulie imekuwa kuaje, imekuwaje kwanza mpaka nataka kuua watu wote. Mwache kwanza. Utakuwa upati suluhisho bwana mwanangu, hebu mwache. Mwache.
Naomba niambie.
Nakwambia mwache. Mbona uelewi?
Nimekukosea nini mpaka umeamua kumuua mke wangu?
Nyonzo. Nyonzo, mwache kwanza. Nikwambia mwache. Aseme tatizo ni nini? Aongee mwenyewe hapa. Mpaka mitihani yote kaifanya yeye.
Okay, la sivyo kichwa chako kitakuwa mahali yangu. Kichwa chako Nyota kitakuwa mahali yangu.
Aongee mwenyewe hapa.
Ongea.
Nyamaza, nyamaza usimulie vizuri ilikuwaje.
Ongea.
Mwache kwanza. Mwache! Wewe! Mwache! Mwache!
Nitakuua. Nitakuua.
Usifanye hivyo bwana. Utaenda jela.
I kill you. Naomba niambie.
Hebu simulia vizuri kwanza. Na simulia, nataka usimulie vizuri ilikuwaje. Hadi mwanao anakushika kichwani.
Mwanangu hawezi kuwa na mama kama huyu. Mwanangu hawezi kuwa na shetani. Mwanangu hawezi kuwa na Firauni.
Mwanangu hawezi kuwa na mtende kama huyu. Basi jamani, nyamaza mwanangu. Hebu simulia Nyota, ilikuwaje mpaka unataka kununulia mjukuu wangu, unataka kununulia mwanangu kwa sumu? Hebu simulia vizuri. Umemua mka mwanangu, uniacha kitoto kidogo kama hiki jamani. Nyota. Nyota mbaya sana. Yaani mbaya mbaya, ufai katika jamii. Sasa mtoto kama huyu kweli unataka kumtupa hapo gorofani? Ulikuwa unategemea nini jamani? Nalia sisi hapa tunajua kabisa kwamba yule mtu amefariki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kumbe ndio amesababisha. Kweli? Nyota. Naomba usimulie ilikuwaje.
Nitasema.
Haya. Mbona mwanao anakuchungulia?
Yote hiyo ilikuwa ni wivu wa mapenzi.
Eh?
Yote ilikuwa inasababishwa na wivu.
Mpaka unamua mamake Daudi.
Hata kama ingekuwa ni wewe mama, sidhani kama ungeweza kuvumilia.
Hawa. Hujafikia hatua kama hiyo toka nianze usichana wangu mpaka hatua hii nilipofikia hapa. Niwe na hatua kumuua mwenzangu ukiuliza mapenzi. Mzaa kibiriti au?
Sawa sawa, kwako unaweza ukaona ni rahisi sana, lakini ningepata wapi nafasi ya kumiliki nyumba hii na kumiliki mwanaume ambaye nilikuwa nikimpenda?
Sasa umemiliki nyumba hii, nyumba hii ya kwako. Sasa ndio utaondoka kwa upe? Umiliki uko wapi hapa?
Mama,
Mpuuzi mmoja wewe.
sijamaliza mama.
Umalize nini bwana? Kalia hapa, ukomeshe hapa hapa. Kaa. Shenzi mmoja wewe.
Ni moyo wangu.
Moyo wako umefanya nini?
Msinihukumu mimi jamani, msinihukumu.
Lazima uhukumiwe. Ongea sasa umalizie unaotaka kumaliza. Puuzi mmoja. Nilikupenda sana Nyota. Mapenzi yangu kumbe ni bure.
Toka nimekuja kufanya kazi kwenye nyumba ni mwezi mmoja tu mmoja ambao nilikaa bila kuwa na hisia za kumpenda Nyonzo, lakini kipindi kingine chote na yote mazuri niliyokuwa nikiyafanya nilikuwa nikifanya kwa sababu nilikuwa nampenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Ndio uwe mwenzio. Bora ungesababisha tu aachike.
Ungeona lamani.
Sikuweza kuvumilia jinsi nikiona wanavyopendana. Moyo wangu haukuwa na amani hata kidogo. Nikikuta hata wamekumbatiana tu, wakikaa pale kwenye ile meza na kulishana chakula kwa upendo, wakiingia bafuni kuoga kwa pamoja, wakikaa hapo kwenye kochi na kuimbiana nyimbo nzuri za mapenzi. Sikuweza kuvumilia mimi. Sikuwa na namna, ningefanyaje sasa eh? Akili na moyo vikanituma ili niweze kufanikiwa na kumfanya Nyonzo awe wangu. Niliamua kuua mke wangu.
Mwache! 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 Hebu nisaidie kwanza, huyu atamuua. Mwache kwanza, mwache! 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 Mwache!
Niue. Niue. Nafsi yangu itasikitika kwa sababu itakuwa inauliwa na mwanaume ambaye nilikuwa nampenda. It's okay. Kill me, Nyonzo. Niue kwa sababu najua baada ya hapa maisha yangu si chochote tena. Najua mimi ni mfu tu, bora nikafe. Maana najua sitaweza kusamehewa kuanzia chini ya ardhi mpaka juu ya mbingu. Baada ya kutimiza azma yangu na kufanya kile nilichokuwa nakitaka,
Shike.
kweli katika mazuri yote nilikuwa nikifanya katika hii nyumba, mama alikuamuru nioe. Nilifurahi sana na kuona sasa ndoto yangu imeshatimia. Nilijitahidi kukupenda, kukutunza na kukuheshimu, lakini ndani yake nilijaa na upumbavu, kwa sababu nilikuwa najua una mapenzi makubwa sana na mtoto wako Dau. Nikajua atachukua nafasi kubwa sana ya upendo wako kwangu. Sikuwa natamani kumuona. Na mbaya zaidi, ukaenda kumuongeza Eliza kwenye hii nyumba.
Yaani wewe shetani kweli kweli wewe.
Ni kweli nisababisha Eliza alibakwa.
Eh? Wewe basi.
Eliza, piga utakavyo, nipige unavyoweza. Najua ni machungu kiasi gani umeyapitia kwa ajili ya mtoto wako. Alafu sasa mbaya zaidi, bora angebakwa na mtu mwingine, amebakwa na babake wa kufikia. Inauma eh? Ndio, inauma sana.
Hey, sijategemea kwa kweli. Yaani mtu una haya wala hujui vibaya. Unaongea tu. Eh?
Yaani mama, uliona tofauti na Firauni.
Toa, mtoe mkono mwanangu. Usiwe ndo kama ndo unamroga kama ulivyoniroga mimi, umwambie mwanangu akuoe. Mshenzi mkubwa wewe.
Ila Waswahili wanakuambia ukifa kwa upanga utakufa kwa upanga.
Nenda ungoje upanga sasa ukuue.
Tayari mama, mara ngapi? Tayari mama. Wanaume wanne kweli ni baba vilivyoshiba. Nimeumia sana.
Mababa wanne wamekufanya nini? Umefanyaje mababa wanne hao? Eh?
Waelezee. Si ilikuwa misheni yako yote? Hii si ilikuwa ni mipango yako? Waambie basi kama umeshalipa kisasi juu ya mtoto wako. Wafahamishe wajue.
Vipi? Na yeye amebakwa? Eh? Mama Eliza? Kama naye kabakwa ni safi sana. Tena wanne wadogo wangekuwa 10. Pumbavu huyu. Kama naye kabakwa, yani ni vizuri. Kumbe unakuja hapo kuna jilizaliza kumbe mtu kubakwa. Kubakwa si starehe tu. Kilichokuwa kinakuuliza kitu gani? Yaani unakuja hapa tukaonee huruma au? Eh? Tukaonee huruma. Eti mababa wanne wangekuwa 10. Pumbavu. Mpuzi mmoja wewe. Mama wewe, shika bibi yako. Wewe. Kumbe anatafuta balaa huyu.
Kwani mwafaka ni nini? Mwafaka ni nini? Anajikuta nani? Mshike mtoto.
Mama,
Mpigie polisi.
Wewe unajikuta nani wewe?
Mpigie polisi. Angalia kichupi chake hicho kwa rudi nacho. Mpigie polisi. Huyu alikukamata.
mama nisikilize mama.
Huyu afungwe kamba.
Mama. Maliza.
Mpigie polisi, wewe polisi si unaye huyu unamjua?
Ya. Yaani lazima apate hukumu.
Hii nguo yake ya ndani
Yes, hello. Afande Mzozo. Please. Nakuomba njoo nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo. Nakuomba uje nyumbani sasa hivi, kuna mhalifu. Yupo nimemdhibiti tayari. Yupo nimemdhibiti tayari, njoo. Afande Mzozo njoo. Okay. Okay. Mama. Nishaongea. Na Afande Mzozo kaniambia sasa hivi anakuja. Sirudi kama huyo. Naweza nikapiga mimi nikaua nikapata kesi zaidi hapo.
Ndio maana nakwambia muache.
Nikawacha mwanangu katika matatizo.
Kabisa.
Mimi sitaki mama. Sitaki kumnyonga.
Eti mara sikise mguu mara, yani kajitolea mwanga kichwa kwa alipo.
Nyongo wangu nakupenda sana. Sawa? Nakupenda sana. Hata kama nikienda jela, sijui wapi, ila Mungu nakupenda.
Mwache.
Eliza, nisamehe sana kwa yote niliyokufanyia.
Alishawahi kukupiga? Eliza, alishawahi kukupiga?
Sio kunipiga tu, mpaka maji alinimwagia.
Yote. Nilikupenda sana na uliingia sana katika moyo wangu. Kimekubadilisha nini we mtoto?
Yaani mama haina hata haja. Haina haja mama. Sheria itafuata mkondo wake. Karibu fanya.
Habari za hapa.
Salama.
Salama fanya.
Ndio huyo.
Ndio hapa fanya.
Mama, naomba uinuke, tuwe maelezo mengine mbele ya kituo huko.
Inuka basi, unachokataa kuinuka ni aona nataka uinuke na mikofi.
Inuka mama.
Nenda kajiuguzie mbele huko.
Afande Mzozo. Huyo ndo kamuua mke wangu mimi. Na kaona haitoshi. Akafanya mtoto wa watu akabakwa. Eti kamuua mke wangu eti kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu ya mapenzi.
Asante. Nashukuru kwa kukiri. Afande, nipo tayari.
Ongoza twende.
Afande. Amesahau nguo yake ya ndani.
Maisha makufuli chini, anachukua twende. Roho mbaya sana mwanamke wewe. Basi tafika kituoni basi. Kwa maelezo zaidi.
Nitakuja fanya. Sawa, sawa fanya.
Changamka. Twende. Nalumbana sura kama chapati ya moshi hapa.
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja, chaneli yetu inakimbiza sabungu movie, ishapata wenyewe.